وأبقى في أعمارنا لنزداد من الحسنات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد. فيا عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن التقوى وصية الله لهذه الأمة ووصيته لأهل الكتاب، حيث قال: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، إن من نعم الله على عباده أن جعل لهم مواسم للخير يزيدون أعمالهم ويتقربون لخالقهم. لقد حل علينا شهر شعبان ليقربنا من رمضان شهر الخيرات. فكيف كان حال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في شعبان؟ Ndugu zangu katika iman, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia tumo ndani ya msikiti katika nyumba ambazo kwamba Allah anazipenda. Ahabbu albiladi ila Allah masajiduha. Tunamshukuru pia Allah tabaraka wa taala kwa kutupa taufiki ya kufikiwa pia na mwezi wa Shaaban. Hii ni taufiki Allah tabaraka wa taala ametupa sisi. Ukitizama kuanzia Shaaban ya mwaka uliopita mpaka hivi sasa, kuna wenzetu wengi wameondoka, lakini sisi kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala ametuwezesha tukaingia katika mwezi huu wa Shaaban. Ndugu zangu katika iman, mwezi wa Shaabani ni mwezi katika miezi ya misimu ya kheri. Katika neema za Allah tabaraka wa taala kuwajalia waja wake ni kuwapa misimu ya khairat, ili wafanye nini? Ili wazidishe amali zao, alafu wajikurubishe kwa Mola wao. Tumeingia katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao kwamba unatukurubisha na Ramadhani. Ramadhani mwezi wa kheri nyingi kabisa. Sasa ilipokuwa ikiingia Shaaban, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini? Imekuja hadithi iliyopokewa na mama yetu Aisha radhiallahu anha, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu hatta naqula la yuftir wa yuftiru hatta naqula la yasum wama raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istakmala as-siyama shahrin qattu illa ramadana wama raaituhu akthara as-siyama minhu fi Sha'ban. Mama Aisha anatusimulia tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Shaaban. Anasema tulipomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafunga sana katika mwezi wa Shaaban mpaka tunasema hawezi tena kufungua. Lakini pia tunamuona hakuwa hafungi katika mwezi wa Shaabani, tukasema pengine Mtume hatofunga. Lakini Mama Aisha anasema hajapatapo kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi wote kamili ila ni mwezi wa Ramadhan. Lakini hakumuona bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga sana ila ni katika mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo tuko katika mwezi wa kufunga huu. Hadithi sahihi ambazo kwamba zimethibiti. Hadithi nyingine imepokewa na Usama bin Zaid. Kawaida ya masahaba walikuwa wanampeleleza Mtume katika muamalati wake, Katika ibada zake. Na huyo Usama alikuwa ni mtumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alimuuliza Mtume, ya Rasulullah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min Sha'ban. Ya Rasulullah, sijakuona ukifunga katika mwezi wowote vile kama unafunga katika Shaaban. Kwa nini unafunga hivi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, fadhalika shahru yaghfulu an-nasu baina ar-Rajab wa Ramadhan. Nafunga katika huu mwezi wa Shaabani, ni mwezi ambao kwamba watu wanaghafilika mno baina ya Rajab na Ramadhani. Kwa hiyo mimi ndio maana ninafunga. Na ukitizama kweli Rajabu hapa imepita, kuna watu hawakujua kama Rajabu imepita. Mtu anashangaa, Shabani imeshaingia. Na hii Shabani pia itapita, kuna watu watasema, du, Shabani ishapita, tushaingia Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu hivyo. Lakini kuna jambo lingine alilomjibu la muhimu sana. Anasema wa huwa shahru turfa'u fihi al-a'mal, na ni mwezi ambao kwamba hurufaishwa matendo ya subhana. Yani mwezi huu wa Shaaban ni mwezi ambao kwamba matendo ya sanawia, matendo ya mwaka mzima yanarufaishwa ila rabbil alamin. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, nimependa yarufaishwe matendo yangu na mimi kuwa nimefunga. Subhanallah. Kumbe katika Shaabani matendo hurufaishwa. Kuna matendo hurufaishwa sanawia, na kuna matendo hurufaishwa usbuia, na kuna matendo hurufaishwa yaumia. Tuko katika kipindi ambacho kwamba matendo hurufaishwa as-sanawia. Matendo ya mwanadamu yote ulioyafanya yanapelekwa kwa Mola. Sasa basi nini cha kufanya? Tuiache Shabani hivi hivi bila ya kutenda matendo mema? Tutakuwa tumezulumu nafsi zetu. Lakini kuna matendo yanarufaishwa usbuia siku ya Jumatatu na Alhamisi kama ilivyokuja katika hadithi. Lakini kuna matendo ya umia asubuhi asubuhi. Lakini tuko katika kipindi ambacho kwamba matendo ya mja yanarufaishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa ndugu zangu katika imani, niwahusie na kuhusia nafsi yangu, ndio kipindi cha kufanya amali njema sasa. Kama ulikuwa unaswali swala za viraka viraka, hebu acha sasa, swali swala kwa jamaa. Kama ulikuwa hutoi, toa sana katika mwezi huu. Kwa nini? Turfa'u fihi al-a'mal ila man? Ila rabbil alamin. Matendo yanarufaishwa kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Tenda iliyokuwa mema sana, simama qiyamul layl, funga sana, saidia mayatima, mahitajio kama haya ya msikiti, nenda kaujenge msikiti. Matendo yako yanafanyaje? Inarufaishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Itafika siku utakuja kuyajutia kama hukufanya matendo mema, utakuja kujuta, utakuja kutamani urejeshwe ili ukafanye matendo mema. Sasa hivi una nguvu, una uwezo wa kufanya matendo mema, fanya. Lakini iko siku malakul mauti kishafika sasa, madaktari wameshakata tamaa, wanasema jamani tumuombe. Ukisikia daktari anakuambia muombe tu Mungu, jue basi hapo hakuna tena kitu. Itafika sasa utaomba urudi kwa Allah tabaraka wa taala. Hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakt. Subhanallah. Itafika siku utasema rabbi irji'un. Mbona imekuja rabbi irji'un wakati anaomba mtu mmoja? Litadhimu al-mukhatab. Mara mimi naweza nikaenda sehemu kuomba kitu tukasema sisi tunaomba litadhim wa huwa Allah tabarak, litadhimu al-mukhatab. Utakuja kujuta, utasema rabbi irji'un la'alli a'malu salih fima taraktu, ili nikafanye matendo mema niliyoyaacha katika dunia. Sikiliza jawabu la Allah, utaambiwa kalla, koma, Hii koma ni tamko la makemeo, huwezi kurudi wewe. Uliambiwa katika Shaabani matendo yanarufaishwa, hukutenda matendo mema, ukawa tu upo upo tu. Shaabani inakupita tu wewe uko huko, hata kufunga hujafunga, kufanya matendo mema hujafanya. Leo unasema rabbi irji'uni, koma wewe. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Ukishaambiwa koma sasa, utaenda kuwekwa mahabusu ya kaburi katika barzakh, utapigwa loko katika kaburi mpaka siku ya Kiyama. Sasa usiwe mwanadamu ukaja kujutia kwa kutokufanya matendo mema. Tufanye matendo mema katika mwezi huu wa Shaaban, kwa sababu turfa'u al-a'malu fihi ila rabbil alamin. Faghtanimu hadhihi al-ayyama, patilizeni ndugu zangu haya masiku, kabla an tashibu wa tadhafu, kabla an tashibu, kabla hamjazeeka, kabla an tashibu, kabla nywele hazijaota mvi. Tupatilizeni masiku haya, kwani fursa hairudii, fursa hairejei rejei. Mimi na wewe hatujui tena kama tutakuja tena katika Shabani ya mwaka ujao, hatujui. Kwa hiyo fursa kama hii ni ndugu zangu katika imani, tuipatilize, tuipatilize sana. Kujitahidi, wa inna al-ijtihada fi shahr Shaban la huwa min al-umuri al-mu'inat ala ijtihadi fi Ramadan. Kujitahidi kufanya ibada katika mwezi huu wa Shaabani ni kukupa wewe ijtihada ya kuja kufanya matendo mema katika Ramadhani. Ikiwa hutoweza kufunga katika Shaabani, hutoweza kutoa, hutoweza kuswali vizuri katika mwezi wa Shaabani, hata Ramadhani ikiingia wewe utakuwa bado. Kwa sababu gani? Tunaona watu Ramadhani ikiingia siku ya pili ya tatu msikitini hapo wanatamani walale wote, ila dhuhuri tu salamu alaikum, mtu anatamani kulala, anaanza kugombana na watumishi wa msikiti, bwana amka bwana. Kwa sababu gani? Hujafanya maandalizi katika mwezi wa Shaaban. Ndio bwana mmoja anasema hana Ramadhani yule ambaye kwamba hana Shaabani. Nini maana ya maneno haya? Ina maana kama hukuipa zawadi Shaaban, hata ikiingia Ramadhani wewe utakuwa bado ni mnyonge tu, utakuwa ni mvivu tu. Ndio maana tunaona katika Ramadhani ikifika tu Ramadhani 10, msikiti wote, yani watu wote wanaondoka, wanabakia wale wale wa siku zote. Ibn Rajab bin Hanbali rahimahullah al-Hanbali anasema inna siyama Sha'bana katamrini ala siyami Ramadhana, yani kufunga katika mwezi huu wa Shaabani ni kama vile mazoezi ya kuja kufunga nini katika mwezi wa Ramadhani, ili usipate kuingia katika Ramadhani ukiwa na mashaka na taabu. Tujitahidini sana tufanye amali njema katika mwezi huu wa Shaaban, kwa sababu matendo yetu yanarufaishwa kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tumekumbushana katika hutuba yetu ya mwanzo kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana katika mwezi huu wa Shaaban, na akatoa sababu kuwa ni mwezi ambao kwamba watu wanaghafilika mno, lakini akatoa sababu nyingine muhimu kuwa matendo ya mwaka mzima yanarufaishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia niwahusie ndugu zangu, wapo ndugu ambao kwamba wao katika huu mwezi wa Shaabani wao ndio huingia katika maasi, eti ikiingia Ramadhani watatubia na watakuwa tena na matamanio. Si kweli. Fala tarum bil maasi kasrata shahawatiha inna at-ta'ama yuqawwa shahwata an-nahmi. Fala tarum bil maasi kasrata shahwata, yani usikusudie kufanya maasi eti yatakuja kupunguza matamanio yako. Inna at-ta'ama yuqawwi shahwata an-nahmi, yani chakula kinamtia nguvu yule mtu mroho. Mtu mroho wa hashibi, akila anatamani tena kula, anatamani kula. Sasa wewe unasema mimi Nifanye maasi katika Shaabani kisha Ramadhani ikiingia nitafanya toba? Sio, huwezi kupata hata hiyo nafasi ya kufanya toba. Fasrif hawaha, yakimbie matamanio yako. Wahadhir an tuwalliyahu, kuwa na tahadhari ya kuwapa kile, yani ya matamanio yako kukipa kile kinachotaka. Innal hawa ma tawalla yusmi au yasmi, yani matamanio ukiapa kile unachotaka utakufa au utafedheheka. Usiape matamanio nafsi yako, yani usiape nafasi nafsi yako, yani matamanio yavunje. Fasrif hawaha, kataa kabisa, we nafsi koma wewe. Shabani imeingia, nitafunga, nitatoa sana, kwa sababu matendo yanarufaishwa mbele ya Allah tabaraka taala. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atupe taufiki tuweze kufunga katika mwezi huu wa Shaabani na tutende matendo yaliyokuwa mengi sana ili tuweze kunufaika. Kwa sababu gani? Yatba'u almayyita thalathatu, maiti akifa au mwanadamu akifa, sasa ishakuwa maiti, anasindikizwa na vitu vingapi? Vitatu. Yatba'u almayyita thalathatu, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Mali, ahali zake, maana watoto, na mali yake. Ukifikishwa kaburini vinarudi vitu viwili, mali inarudi na watoto wanarudi. Kinachobaki ni nini? Ni amali. Jitahidini, tujitahidi sote kufanya amali. Gari zako zile kosta zako zitabeba watu kuwapeleka makaburini kwa ajili wewe uzikwe. Subhanallah. Kisha zile kosta zitarudi na watoto wako watarudi. Siku mbili tatu, siku ya nne, ya tano, ya sita, tugawane, kila mmoja achukue cha kwake. Wewe umebakia na nini? Na amali. Faghtanimu hadhihi al-ayyama, yachukueni haya masiku ili tuweze kufaidika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.